Ni The New Brand JQ Online TV. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hasa Instagram, nadhani umeshasikia beef la chini chini kati ya moja marapa bora sana East Africa. Hapa namzungumzia bwana Caligraph Jones OG all the way from 254. Ana baadhi ya wasanii wa WCB Wasafi all the way from 255. Issue yenyewe ilianza hivi. Ujue bwana Caligraph Jones OG hakupewa mzigo wake wa picha alopigwa na photographer bwana Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Lukamba. Hivyo sometimes alilozungumzia hilo katika medias. Lukamba hakubaki nyuma, naye pia aka hit back kwa kuomba radhi kwa posti aliyoiweka katika ukurasa wake wa Instagram akifanya kama utani hivi, huku akimwahidi bwana OG kumpiga picha album nzima siku wa kimit. Pale chini sasa kwenye comment box Lavalava na Mbosso all the way from WCB wakakomenti wakichekelea na kufurahia posti ya Lukamba. Mtu mzima Caligraph Jones OG akamind sana na komenti hizo na kuzichukulia kama ni diss sana kwake, hivyo akakomenti hivi akamtagi Lavalava na Mbosso: "Anaona mmechekeshwa sana, lakini huyu kijana wenu ninyi nyote mrudi ushago," akimaanisha mrudi village huko Kitorondo. Chungeni sana au uchungeni sana ama niwafagilie ninyi wote kama Mr Nice, fagilia fagilia, hivyo yani. You will respect the OG. Ndipo akamaliza comment hivyo. Pale chini sasa Lavalava yeye alirudi na kudondosha komenti ya kuomba radhi kwa bwana OG, lakini Mbosso yeye hakurudi wala kuomba radhi. We unadhani kwamba ndo bifu limeanza hivyo au limeisha? Anifuate katika mtandao wa Instagram natumia Josephs_quote, na hii ni The New Brand JQ Online TV.